Ndugu wangu ambaye unapambana na maisha, unatafuta kufika sehemu fulani, ambaye una kitu fulani kipo kwenye kichwa chako, kipo kwenye fikra zako, kipo kwenye mawazo yako, na unatamani ukifanikisha, ngoja nikupe siri moja. Ndoto yako ni lulu, ifiche. Nakwambia tena, your dream is a very precious metal. Keep it with you. Kuwa na wivu na ndoto yako. Protect ndoto yako. Usikubali kila mtu tu akafahamu kuhusiana na ndoto yako. Sio kila mtu anatamani ufike sehemu fulani. Sio kila mtu anatamani ufanikishe hiyo ndoto. After all, kila mtu ataiona ndoto yako ni vague. Ataona ndoto yako ni kitu cha ajabu ajabu ambacho hakiwezi kufanikiwa. Ataona huyu jamaa anaota, amevuta bangi, anaongea mambo gani? Anawaza mambo ambayo hayatekelezeki. They will discourage you. They will come up with 1000 reasons kwa nini hautafanikiwa. They will tell you this, they will tell you that. Watakupa na mifano ya watu kibao ambao walikuwa na ndoto kama za kwako lakini hawakuwahi kufanikiwa. Watakuonyesha na sehemu walipo hao watu. Watakwambia na sababu zilizosababisha wasifanikiwe. Watakwambia na wewe unaweza sababu. Watakwambia kwamba hiyo ndoto yako ni ndoto ya alinacha, haitakaifanikiwe. They will discourage you. Wataponda ponda moyo wako. Wataondoa ile willpower ulionayo ya kupigania ndoto yako. Dakika ya mwisho watakuacha empty handed. Utakuwa hauna desire tena ya kupambania hiyo ndoto. At last utaizika ndoto yako. Keep it with you. Protect that dream. Kuwa na wivu. Ifiche. Ifiche sehemu ambayo hakuna yoyote anaweza kuiona. Hata ndugu zako wa karibu. Usikubali kuwaambia ambia tu ndoto yako. Usiropoke ropoke tu kuhusiana na ndoto yako. Ota peke yako, wewe na Mungu wako. Mwambie Mungu, mimi ndoto yangu ni hii. Muonyeshe kwamba una nia kuifikia. Onyesha juhudi. Wacha watu wakuone kwamba unapambana kuelekea sehemu fulani, lakini wasijue unaelekea wapi. Keep that dream with you.